Niingie katika baraza la kutunga sheria, huingia mle katika baraza la kutunga sheria. Nikiingia kule hupata kimshahara. Mara nikipata kile, TANU ilikuwa inakata hiki. Ilikuwa sipati vyote viwili, vishahara vyote viwili wakati ule ule. Ilikuwa ni mwiko katika TANU. Miko hii imevunjwa hapa katikati hapa. Sasa mtu anaweza kuwa ana kakazi fulani, anapewa kashahara, halafu akapata kakazi kengine, akapata hako nako, akatumbukiza, anasubiri kashahara katatu mahala apate kasaidie saidie. Haya tunakataa. Tunakataa, hatukubali mtu alipwe zaidi ya mishahara miwili. Mtu atalipwa mshahara mmoja basi, kama haumtoshi aenda aieleze NUTA. Ndio aiambie NUTA mshahara wangu hautoshi, lakini habari tena mishahara miwili, mishahara mitatu, atazungumza na NUTA kwamba mshahara wangu hautoshi, alafu NUTA itajitahidi kuona kama anaweza kuongezwa au hawezi kuongezwa. Hiyo ndio miko tuliyoitaja ya kiongozi wa TANU. Sharti awe ni mfanyakazi au mkulima, anapata riziki yake kwa kazi yake mwenyewe, hana hila, hana hisa katika kampuni, si mkurugenzi katika kampuni ya kibepari, hana mishahara miwili. Ya nne, la tano, hana nyumba ya kupangisha. Anaweza akawa na nyumba yake mwenyewe anakaa na nyumba yake anakaa, lakini hawezi kusema ile yangu, ile yangu, ile yangu, mle na watu wangu, mle hunilipa, mle na watu wangu hunilipa. Atakuwa ana nyumba yake anakaa mwenyewe, lakini akianza kupangisha anamwambia mheshimiwa, acha basi. Sasa niliwaambieni nitakapoanza kutamka ndio mtajua kwamba kuna ugumu wake. Maana ingawa sisi watu watano wote maskini sisi, lakini tulianza anza kidogo kidogo. Mwingine alikuwa na kashamba na wafanyakazi wake watatu wane pale, mwingine alikuwa na kaduka na wafanyakazi wawili watatu, mwingine alikuwa na vibasi vyake vine vitano, sasa alikuwa anafikiria kuongeza kasita. Mwingine alikuwa na hisa katika kampuni, sio kwamba alipata vipesa akatumbukiza, lakini mwingine aliambiwa tu, mheshimiwa we, ingia humu, weka hisa humu. Ambia mimi sina pesa. Ambia usiwe na wasiwasi. Hisa kwa nini? Tutakuhesabia wewe kwamba humu una vishilingi vyako nusu laki basi. Alhamdulillah, kama hivyo ndivyo basi niwekeeni. Akawekewa. Mwingine alikuja kuwa mkurugenzi wa vikampuni viwili vitatu, sasa ana mazungumzo ya kuwa mkurugenzi tena katika kampuni kanne na katano. Mwingine alikuwa amekwisha jenga kajumba kake kamoja, ameanza hata kupatapata chochote. Sasa alikuwa anafikiria baada ya mwaka atajenga kapili na katatu. Waheshimiwa hao wanacheka maana wanajijua. Sasa tumesema hii hatari, tunaiona hatari inakuja hivi hivi, lazima iziwe. Basi Arusha inawaambia waheshimiwa hao, jamani, tumefika njia panda, Tumefika njia panda. Nchi yetu imefika njia panda, kuchagua kushoto kuna au kulia. Moja inakwenda kwa ujamaa, nyingine inakwenda kwenye alhamdulillah kwa nafsi yako. Sasa chagua, unataka kwa ujamaa, nenda, masharti yake ndiyo hayo. Hakuna la kwanza, la pili, huyo hiyo hako kamnofu kanakopatikana. Kwa hiyo hakuna, hako hakuna, hako hakuna, hako hakuna, hako hakuna. Lo, sasa utaamua mwenyewe tena kwa hiyo tena hii tena, huu ndio ujamaa wenyewe huu, au utachagua ujamaa. Hiyo ndio miko tuliyoitaja kwa viongozi. Watu hawa tunaotaka wao Ndio wasimamie siasa hii ya kujitahidi kuleta usawa katika nchi yetu. Wao tunapenda kuona kwamba wanatii miko hii. Viongozi wenyewe ni nani? Viongozi wenyewe ni nani? Tumewataja waheshimiwa. Sasa hapo tena kuna mgogoro hapo. Viongozi wenyewe ni hawa: Halmashauri Kuu ya Taifa, sisi wale tuliopitisha tumejitaja number 1 sisi. Halmashauri Kuu ya Taifa, mawaziri, wabunge. Ngojeni basi nimalize. Ngojeni nimalize. Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mawaziri, wabunge, wakuu wa vyama vilivyoshirikishwa na TANU, wakuu wa mashirika ya kiserikali, viongozi kutokana na kifungu chochote cha katiba ya TANU, kiongozi ambaye ni kiongozi kwa sababu ya katiba, kifungu fulani cha katiba ya TANU yeyote, madiwani, watumishi wa serikali wenye vyeo vya kati na vya juu, wanajijua wenyewe, wanajua nani cheo cha kati nani cheo cha juu, wanajua. Hao ndio viongozi wanaohusika na miko hiyo. Lakini tumetoa elezo zaidi juu ya kiongozi. Tumesema kwa mujibu wa miko hii, kiongozi ni mtu au mtu na mkewe au mke au mke na mumewe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi siwezi nikakwepa hii kwa kuacha mke wangu ndio awe ana shamba na watu wanafanya kazi katika shamba lake, au ana kiwanda na ana watu wana kiwanda, wanaendesha kiwanda, au ana kikampuni. Kama mke wangu ana kikampuni na mimi nimo. Kama mke wangu ana hisa katika kampuni yoyote ni mimi. Kama mke wangu ni mkurugenzi katika kampuni ya kikabaila au kibepari ni mimi. Kama mke wangu ana mishahara miwili ni mimi. Kama mke wangu ana nyumba ya kupangisha ni mimi. Kadhalika mwanamke ambaye ni kiongozi wa TANU hawezi kukwepa akampa mumewe. Kama mumewe ana shamba ambalo sio kwamba analima yeye mwenyewe na mke wake, bali ni shamba analotumia vibarua, anawalipa mishahara, au ana kampuni, ana wafanyakazi, anawalipa mishahara, basi ni yeye. Kama mumewe ana hisa katika kampuni yoyote, basi ni yeye. Kama mumewe ni mkurugenzi katika kampuni yoyote kikabaila au kibepari, basi ni yeye mke. Kama mumewe ana mishahara miwili, basi na mhesabu mama naye ana mishahara miwili. Kama mumewe ana nyumba ya kupangisha au nyumba za kupangisha, tunahesabu kwamba mama ana nyumba ya kupangisha au nyumba za kupangisha, na kwa hiyo amevunja miko ya kuwa kiongozi wa TANU, na tutamuonyesha njia panda achague pa kupita.
Lakini tumekomea hapo hapo, hatukusema na mwanaye naye na mjomba wake na mama mdogo. Tumeona tukienda huko mbali, maanake mwanaye linaweza kuwa pande la mtu halikubali hizo siasa zenu. Sasa tutalifanyaje? Na halitaki. Lakini tumesema mtu na mkewe, hao hatukubali kuwatenga katika kifungu hiki. Lakini hata kwa wengine tukigundua kwamba ni njia ya kukwepa, kwamba kwa kweli kwa sababu mjomba hakutajwa, sasa mheshimiwa huyu anamtumia mjomba, tutamwambia we mheshimiwa unakwepa, eh? Unakwepa. Na hii siyo nia yake kwamba huwezi kukwepea mkeo au mumeo, ila unaweza kukwepea mtu mwingine. Tukigundua jitu linatuambia tu Mzizima Partners Limited. Hii inaitwa kampuni tu Mzizima Partners Limited. Basi siku moja atunong'oneze nzi kwamba mna habari, Mzizima Partners Limited officer yumo, zile hisa mle zake. Basi tutamuonyesha njia panda. Hayo ndiyo masharti ya viongozi. Hilo ndilo azimio juu ya viongozi. Halafu tumepitisha azimio juu ya serikali. Azimio juu ya serikali linasema mambo mepesi kwa kutamkwa kama vile nilivyoeleza, mepesi, lakini kutimiza lazima kutakuwa na migogoro yake. Kwanza tunaipongeza serikali. Tunaipongeza serikali kwa hatua zote ilizokwisha kuzichukua kutimiza siasa yetu ya ujamaa mpaka hivi sasa. Na kwa kweli mkitazama katika orodha ile ya vitu tunavyosema vinafaa katika nchi ya ujamaa vikawa mikononi mwa umma, viko baadhi ambavyo hivi sasa vimekwisha tiwa kono na serikali. Lakini nia ya mkutano wa Arusha haikuwa nia ya kuipongeza serikali, ilikuwa ni nia kuiambia serikali zaidi sasa, zaidi. Kwa hiyo ya pili, tunaihimiza serikali bila kungojea tume ya ujamaa, kwa sababu tulipata kusema itakuja kuundwa tume ya ujamaa. Tunaiambia serikali isingojee tume ya ujamaa, bali ichukue hatua zaidi za kutimiza siasa yetu ya ujamaa kama ilivyoelezwa katika tamko la TANU juu ya ujamaa. Tunaiomba serikali sasa ichukue hatua zingine zaidi katika kutimiza siasa yetu ya ujamaa. Tatu ni azimio juu ya kujitegemea. Tunaiomba serikali kutengeneza mipango yake kwa kutegemea uwezo wa nchi hii kuiendesha mipango hiyo, na wala isitegemee mno mikopo na misaada ya nchi za ng'ambo kama ilivyofanya katika mipango ya maendeleo iliyopita. Na kama hapana budi, irekebeshe mpango huu huu uliopo hivi sasa, urekebeshwe ufanane na siasa yetu ya kujitegemea, usitegemee mno misaada ya kutoka nje. Nne, tunaitaka serikali ichukue hatua za kuona kuwa mapato ya wafanyakazi nje ya serikali hayapitani mno na mapato ya serikali ya wafanyakazi katika serikali. Jambo hili nitajaribu kulieleza kidogo. Sasa hivi kusema kweli tumekwisha fanya mambo mengi kidogo kutokana kuhusiana na watu wanaolipwa mishahara na serikali. Baadhi ndio haya tunayofanya. Mishahara mingine tumepunguza,
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.